Yes, hello champion. Karibu katika siku ya sita ya 90 Days Game Plan, na leo tutaenda kushare na wewe siri ya kufanya duplication ya kufa mtu kwenye biashara yako. Duplication ni moja ya msingi mkubwa sana kwenye biashara ambayo tunaifanya network marketing, na pesa nyingi kwenye network marketing zipo katika duplication. Duplication ni nini? Duplication ni maana yake ni kuwafanya watu wachache wafanye kile kitu ambacho unakifanya wewe kwa udogo udogo. Maana yake nini? Ili uweze kuingiza biashara pesa nyingi sana kwenye network marketing, ni lazima uwafanye watu wachache waweze kufanya vitu vidogo vidogo kila siku, na hapo utakuwa umefanikiwa kufanya duplication. Na nianze na sababu kwa nini watu wengi wanafeli katika kufanya duplication na wanaishia kusema maneno kama na timu yangu lakini haifanyi kazi, na timu yangu lakini haiko active, naongea na watu wengi sana lakini hawajiungi. Moja ya nguli wa network marketing amewahi kusema kwamba watu wengi watashindwa kujiunga na wewe kama njia ambazo unazitumia ni ngumu kwao. Kwa hiyo mtu kama yajiunga na wewe anaangalia urahisi wa kufanya biashara utakuwa wapi. Kama wewe njia ambayo unaitumia kufanya biashara ni ngumu, maana yake nini? Hata yule ambaye ana expect kuanza biashara atakuwa na feel the same, atakuwa na dhani the same. Maana yake nini? Huyu mtu anaweza akashindwa kujiunga kwenye biashara kwa namna moja ama nyingine kwa sababu ya njia ambazo unazitumia wewe. Ili uweze kufanya duplication vizuri, inatakiwa utafute mfumo ambao utakuwa unautumia wewe na watu wako wewe. Moja mfumo ambao utakuwa ufanyie kazi ni training system, mfumo wa mafunzo. Je, wewe kama kiongozi una mfumo gani ambao unawasaidia watu wako au timu yako kuwafundisha biashara mpaka waielewe na mpaka waanze kufanya kazi? Kama haupo, basi inaweza kuwa sababu ya kwa nini umeshindwa kufanya duplication. Lakini kitu cha pili, njia ambazo unazitumia. Mara kwanza kipindi nimeanza network marketing, niliambiwa jiunge kwenye biashara. Baada ya hapo anza kuuza bidhaa, na baada ya hapo unga watu, jenga timu. Lakini sikuambiwa ninauzaje bidhaa na ninajengaje timu. Nilihangaika sana kutafuta mfumo ambao sio tu au njia ambazo sio tu mimi nitazitumia kujenga biashara, bali hata timu yangu itakapokuja itazitumia kujenga biashara. Mara ya kwanza nilikutana na njia ngumu ambazo binafsi mimi zilikuwa zinanipa shida sana. Nilikaa nikajiuliza, hivi hizi njia ambazo nazitumia mimi hata kama zikinipatia matokeo zinaweza kumpatia matokeo kila mtu atakayeingia kwenye biashara? Nikapata jibu ni hapana. Nikaanza kutafuta, kulipia kozi, kusoma vitabu, nijifunze mbinu nyingine zaidi ambazo naweza nikamrithisha mtu ambaye ameingia kwenye biashara mpya na akaweza kufanya biashara bila kutumia nguvu nyingi sana. Ndio hapo nilianza kufanyia kazi msingi mmoja baada ya mwingine. Nitolee mfano katika msingi wa invitation, nilianza kuandaa script. Ndio maana na PDF au vitabu kama vitatu ambavyo vinaelezea, nimeandika maneno kabisa mtu anatakiwa aongee nini kwenye simu na live wakati wa kufanya invitation. Nimeandaa magazine kiasi kwamba hata mtu ambaye amejiunga leo anaweza akamwelezea mtu biashara na akajiunga hata kama hajui bidhaa hata moja, kwa sababu magazine inamuelezea hatua kwa hatua. Lakini bado nilianzisha training system, mafunzo online ambayo niliona na yenyewe ni njia pekee ambayo itanisaidia kuwafundisha watu wapya wanaoingia kwenye biashara namna biashara ilivyo na inavyofanya kazi, na mwisho wa siku kwao iwe rahisi kufanya kazi. Hizo ni hatua ambazo binafsi nilizichukua ambazo zilinifanya iwe rahisi kuwarithisha na watu wengine wanaoingia kwenye biashara. Nilifanikiwa kufanya duplication kwa asilimia 10 tu kati ya 100. Na ili ufanikiwe kwenye network marketing, nasema ukifanikiwa kufanya duplication asilimia 20 kati ya 100, wewe utapata mafanikio makubwa sana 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 sana. Kwa nini asilimia 20? Kwa sababu sio kila mtu atajiunga kwenye biashara ataweza kufanya biashara. Sio kila mtu kwenye biashara ataweza kufanya kile ambacho unamwambia afanye. Kwa kuna baadhi ya watu ambao watarithi, kuna baadhi ya watu ambao hawatofanya. Kama ilivyo kawaida network marketing, others will join And do nothing, others will join and do something. 80% watajoin na hawatafanya chochote, 20% watajoin na watafanya biashara. Utawarithisha kile ambacho unatakiwa wakifanya na watakifanya. Nataka nikwambie nini? Nenda kafikirie, kaa chini, fikiria njia ambayo unaitumia wewe, mtu yoyote kwa yako anaweza akaitumia hata kama ameanza biashara leo. Njia ambayo unazitumia wewe, una njia ambayo inaweza kumsaidia mtu ambaye ameanza biashara leo aweze kumuelezea biashara hata kama ajui vizuri mfumo wa biashara na bidhaa. Kama hapana, itakuwa ni ngumu kuwarithisha kitu ambacho unakifanya wewe, kwa sababu moja ya sifa ya kitu ambacho unamrithisha mtu chini yako lazima kiwe rahisi kukiapply, hata kwa kukalili kiwe rahisi kukifanya. Kuna kitu kinaita, kuna formula nilijifunza inaitwa third party. Third party, kutumia kitu cha tatu au third party tool. Yani badala ya wewe kumshirikisha mtu biashara rafiki yako, umtumie upline wako, utumie video ya fursa biashara, utumie magazine, umwalike kwenye semina na ashirikishwe na mtu wa tatu. Mtu wa tatu ni kutoka kwake kuja kwako. Sasa kile cha tatu ambacho utakitumia utasema ni third party. Kwa mfano, rafiki yako anakuamini sana wewe, lakini haimaanishi kwamba anakuheshimu. Kwenye network marketing anakuamini wewe kwa mazingira ya kawaida, lakini haimaanishi kwamba anakuheshimu inapokuja swala la kile ambacho unamshirikisha. Unaweza kumshirikisha akachukulia sometime masiara. Maana yake nini? Lakini what if ukamtumia upline wako? Unachotaka kufanya nini? Ni kujua namna ya kufanya edification. Ukiweza kumfanyia edification vizuri upline wako, kumtumia mshirikishe biashara rafiki yako, yule rafiki yako anakuheshimu wewe, upline wako no, anakuamini wewe lakini anakuheshimu. Ila kwa sababu anakuamini wewe, ukimfanyia edification upline wako atamheshimu, kwa atamsikiliza kwa kila kitu ambacho atafanyaje, atamwambia. Na hiyo ni njia rahisi ya kumfanya huyu mtu achukue maamuzi. Vipi kuhusu video? Atakuuliza swali, hii ni biashara gani? Tuambie, usiwaze. Na video ambayo inaelezea hatua kwa hatua namna gani hii biashara inafanya kazi na namna itakavyokulipa. Hii biashara inafanyaje kazi? Usiwaze. Tuna darasa watu kamili usiku ambapo tutakuwa tukiwaelezea watu namna biashara inafanya kazi inavyolipa. Hizo ni third party. Moja ya siri ya kufanya duplication kwa haraka sana ni kuwafundisha watu namna ya kutumia third party tool au zana za third party. Maana yake nini? Baada ya kumshirikisha wewe biashara mtu, tumia magazine, tumia video, tumia seminar, meetings za online. Ni njia rahisi ya mtu kuchukua maamuzi kuliko kumshirikisha wewe moja kwa moja. Baada ya kusema hayo, nenda kafanyie kazi ukiwa unajua kwamba pesa nyingi kwenye network marketing sio kujua wewe kuuza sana, no, ni kuwafanya watu wauze kidogo kidogo. Assume na timu ya watu 1000, kila mmoja akiwa na uwezo wa kutumia coffee kwa mwezi, wa kuuza coffee kwa mwezi, kwa mwezi unaingia BV ngapi? Ni BV 15,000. Hawezi ukashindwa kuingiza milioni 1 kwa mwezi. Hapo ndipo siri ya network marketing ilipo, na hiyo ndo duplication magic secret. See you guys, tukutane katika siku ambayo inafuata.